Shemu huyo. Leo kwetu tena.
Ndiyo.
Basikutee.
Salama, sijui za huku.
Sio kwa tujambo.
Aya, tunamshukuru Mungu kama mko poa, si wenyewe kule town tuko poa.
Hivi.
Ndio.
Ili jambo la kakako nalichukuliaje? Najaribu kumtafuta katika simu simpati. Hadi achukua maamuzi ya kuja huku. Sasa mimi na wazo moja.
Ndio.
Inabidi mimi niende mjini nikamtafute.
Sawa, maana sina jinsi kwa sababu mimi mwenyewe nimemtafuta kila sehemu hayupo.
Sasa shemeji, lengo kubwa mimi la kuja hapa kijijini nilikuwa namtafuta mpenzi wangu. Nina wiki kama mbili hivi kule nyumbani simuoni. Ndio maana nikaamua nifunge safari nije mpaka huku kijijini kumtafuta. Sijui itakuwa kafika.
Kweli shemu, Matekenya kwa amefika. Na ninavyokuambia hapo kwa dadake anaumwa. Tena wale wa kesho, sijui kama kaburi linankwepa. Na ninavyokuambia hivi, hajiwezi, nimemwacha hapo nyumbani.
Sasa shemeji, Matekenya si rafiki yako wewe? Sasa kama anaumwa, we mwenyewe ndio upo na jembe, si unaelekea shambani, sijui unaenda wapi? Ni haki kweli?
Shemu, unaliona lijembe? Hii peni hapa nilipo naelekea ofisini kwenda kupata riziki. Maana mwanzo tulikuwa wawili, ila sasa hivi tumeongezeka tupo watatu. Acha nikatafute riziki shemu.
Sawa, lakini siwezi kuingilia sana.
Na alafu shemu, ulikujaga kitambo hivi sasa hivi nyumbani unaweza ukapajua kweli?
Napakumbuka lakini.
Sawa, mimi naondoka zangu.
Kwa heri.
Kwa kama utaenda kumwangalia huko pia haina shida.
Maana ishakuwa wiki. Alafu mimi ndo rafiki yako karibu. Kwa nini anapata msafara Matekenya mimi ni yagi?
Huwezi kujua labda akapata matatizo.
Ndio iko sana mimi wasiwasi. Nimejaribu kuongea na marafiki zangu wote, hamna hata kwa rafiki mmoja naye aloenda. Sasa mimi acha nijiandae. Mimi naenda kwa
Odi.
Karibu hivi. Wao pia. Karibu. Nini tena?
Toba. Shemeji. Wewe si nimekutana nawe pale.
Mimi? Mimi nimekuja hapa tangu asubuhi. Sijatoka katika hiki kazi.
Au niambia Matekenya yupo na dada kule nyumbani anaumwa. Mimi naenda zangu shamba.
Mbona hajaenda kokote, niko naye hapa tangia asubuhi.
Nyie acheni kwa mimi chizi sasa hivi eh. Tuseme sioni vizuri watu.
Shemeji.
Niambie shemeji.
Mimi nilikuwa najiandaa nije mjini kumtafuta Matekenya na ndio tulikuwa tunajadiliana hapa. Ila nashangaa kuniambia, nashangaa wewe unavyokuja huko unakuja kumtafuta Matekenya ndio unatuchanganya kila kitu hapo.
Toba. Angalia yule si shemeji.
Dada.
Ndio kaka.
Iliyotokea linatuacha midomo wazi.
Ndio.
Maana haiwezekani mimi nikajiona mara mbili. Ila mimi nina wazo.
Ndio.
Na imani si kinachotushinda sisi kuna watu wanachokiweza. Hapa mawili tumtafute shehe ama mtaalamu ili atusaidie matatizo yetu.
Sawa kaka, maana mimi hata sielewi. Kwa utakachokipanga wewe, mimi kwangu itakuwa sawa tu.
Sawa. Kuna vitu viwili. Tukimkosa shehe mito mingi, basi inabidi tuende Mkenda kwa mzee Kaima.
Ndio.
Anaweza akanisaidia watu. Au shemu unaonaje?
Shemeji, mimi nafikiri nina cha kusema. Yaani ili mradi tu nimpatie mpenzi wangu. Yaani hapa nilipo sielewi hata nafanya nini sema ukweli.
Sawa.
Linalowezekana liwezekane tu.
Basi ngoja nikakuchukulia begi lako pale nje. Nijikaze, maana sijajua labda sijui ningali nipo ama sijui nishaondoka pale nje. Naombeni nafuata begi.
Mimi nitakuchungulia tu hapa.
Tondokeni basi.
Shemeji, umeangalia vizuri?
Salama upo, maana mimi nimefika hapa angekuwa sasa kashanitafuna hivi.
Una uhakika?
Mimi nishaangalia, sasa msijali. Mpo na mtoto wa kiume, jiaminini. Tunachelewa. Ah. Niaminini mimi, maana mimi ndo napajua na mimi mpo na mtoto wa kiume. Hamna chochote kinachotokea huko mbele.
Shemeji.
Eh.
Toba, asante Mwenyezi Mungu. Sio kwa mauzauza yale.
Afadhali kaka. Tunaweza tukapumua.